Hujambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka ni papa hapa peke yake mtazamaji, ambapo unapokea taarifa za kimataifa, unafahamu kuhusiana na yale yote yaliyogonga vichwa vya habari kutoka mataifa ya kigeni, moja kwa moja kutoka KBC Channel 1.
Bila shaka kwa ushirikiano mkubwa na shirika la Xinhua kutoka China. Baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo mtazamaji ni kuhusiana na jeshi la Gabon ambalo lilitangaza mapinduzi ya serikali huku likimweka Rais Bongo katika kifungo cha nyumbani.
Kadhalika, viongozi wa Misri na Sudan wajadili mbinu za kusuluhisha mzozo nchini Sudan, huku mkuu wa jeshi akisema hawataafikia makubaliano yoyote na makundi ya simu.
Kando na hayo, Rais Xi anahimiza China na bara Afrika kuungana ili kuleta usawa.
Ndio baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuandalia. Tunatoa mwaliko wa mapema sana, twende sawa hadi tamati, upokee taarifa hizi na nyingine kiundani.
Karibu sasa mtazamaji kwenye taarifa za leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji kwenye makala ya leo. Tunaanzia barani Afrika, nchini Gabon, ambapo jeshi la nchi hiyo lilifutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa urais na kuvunja taasisi zote za kiserikali, likidai kwamba limetoa mamlaka na kumweka Rais Ali Bongo katika kifungo cha nyumbani, kwa mujibu wa maafisa.
Katika taarifa iliyopeperushwa kwenye runinga, maafisa kadhaa wakuu nchini Gabon walisema wametoa mamlaka baada ya Rais Bongo kutangazwa kwamba amechaguliwa tena kwenye uchaguzi uliozua utata. Matokeo ya uchaguzi huo yalifutiliwa mbali, taasisi za kiserikali pamoja na bunge la taifa na seneti na mahakama ya kikatiba na pia kituo cha uchaguzi nchini humo zikavunjwa na mipaka yote kufungwa hadi ilani itakapotolewa. Tume ya uchaguzi nchini humo ilisema kuwa Bongo wa chama tawala nchini humo cha Gabonese Democratic alichaguliwa tena kwa kipindi cha miaka 3 uongozini kwenye uchaguzi huo uliofanyika siku ya Jumamosi. Hata hivyo, maafisa walisema kuwa uchaguzi huo haukuwa wa kuaminika. Vyombo vya habari nchini humo viliripoti kwamba milio ya risasi ilisikika kwenye jiji kuu Libreville. Ali Bongo wa umri wa miaka 64 kwa wakati mmoja alikuwa waziri wa ulinzi na pia aliwahi kushikilia nyadhifa nyingine serikalini. Alichaguliwa kuwa rais wa jamhuri hiyo mwaka wa 2009 na kuchaguliwa tena mwaka 2016. Kwenye taarifa baada ya mapinduzi hayo, jeshi lilisema kuwa Rais Ali Bongo yuko katika kifungo cha nyumbani akizingirwa na familia na madaktari wake. Maafisa hao walisema kuwa mwanawe rais huyo Noureddin Bongo Valentine na maafisa wengine kadhaa wakuu ambao ni washirika wa karibu wa Bongo walikamatwa.
Na Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri na mwenyekiti wa Baraza Kuu nchini Sudan Abdel Fattah al-Burhan alizuru nchi hiyo, walijadiliana kuhusu uhusiano baina ya nchi hizo mbili na mzozo nchini Sudan.
Hatibu mmoja wa afisi ya rais nchini Misri kwenye taarifa alisema kuwa wakati wa mkutano huo uliofanyika katika jiji la pwani la New Alamein, Sisi alikariri umuhimu wa uhusiano wa jadi baina ya nchi hiyo na Sudan. Sisi pia alikariri msimamo thabiti wa Misri wa kuiunga mkono Sudan na kuunga mkono usalama, uthabiti na uhuru wake. Naye Al-Burhan aliye pia kamanda mkuu wa jeshi la Sudan alishukuru Misri kwa kuunga mkono usalama na uthabiti wa Sudan, hasa kwa kuwahifadhi raia wa Sudan. Viongozi hao wawili pia walizungumzia hali inayojiri nchini Sudan na njia za kuhakikisha misaada ya kibinadamu inawafikia raia wa Sudan na juhudi za kusuluhisha mzozo nchini humo zinatekelezwa. Kwingineko, Abdel Fattah al-Burhan alizuru jiji kuu la jimbo la eneo la Red Sea la Port Sudan mashariki mwa nchi hiyo. Kadhalika, alikagua vituo kadhaa vya kijeshi jijini Omdurman kaskazini mwa jiji kuu Khartoum, huku akisema kwamba hawataafikia makubaliano na makundi hasimu. Na mlipuko mkubwa ulitokea jijini Khartoum huku moto na moshi ukifuka kwenye eneo la katikati mwa jiji hilo zilizoko taasisi kuu, ukiwemo uwanja wa ndege, ikulu ya rais na kituo kikuu cha jeshi la nchi hiyo.
Sudan imeshuhudia makabiliano makali baina ya jeshi na kundi la Rapid Support Forces RSF jijini Khartoum na kwenye maeneo mengine tangu tarehe 15 mwezi Aprili, ambapo zaidi ya watu 3,000 wameuawa huku wengine zaidi ya 6,000 wakijeruhiwa kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Zaidi ya watu milioni 4 wametoroka makazi yao huku baadhi yao wakivuka mpaka na kuingia nchini Chad, Misri, Sudan Kusini na nchi nyingine kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Russia, mtazamaji, ambapo kamati ya uchunguzi nchini humo ilithibitisha kwamba mkuu wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin aliaga dunia kufuatia ajali ya ndege katika eneo la Tver miungani mwa jiji kuu Moscow.
Kamati hiyo iliongeza kuwa utambulisho wa watu wote 10 walioaga dunia kwenye ajali hiyo uliwiana na orodha iliyokuwa kwenye hati ya usafiri wa ndege hiyo. Wizara ya hali za dharura nchini humo ilisema kuwa ndege ya kibinafsi aina ya Embraer iliyokuwa ikisafiri kutoka jijini Moscow kuelekea St Petersburg ilianguka kwenye eneo la Tver juma lililopita na kuwaua watu wote 10 waliokuwa ndani. Orodha ya majina iliyotolewa na shirika la uchukuzi wa ndege nchini Urusi ilionyesha kwamba kiongozi wa kampuni ya kibinafsi ya kijeshi ya Wagner, Prigozhin, alikuwa miongoni mwa waathiriwa hao 10. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Rais Xi Jinping wa China aliongozwa kwa pamoja na mwenzake wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa mkutano wa mashauriano ya viongozi wa China na bara Afrika jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini.
Rais Xi alitoa hotuba kuu kwenye mkutano huo ambapo alisema kwamba hiyo ni ziara yake ya 10 barani humu na kwamba mwaka 2013 alipochaguliwa kuwa rais wa China alifanya ziara ya kwanza ya kigeni barani humu ambapo alitangaza kanuni ya uaminifu, urafiki na nia njema kuhusiana na sera ya China kwa bara Afrika. Alisema ni sharti pande hizi mbili zishirikiane ili kubuni mazingira ya kuafikia maono yao ya kimaendeleo. Alikariri kwamba kuleta usasa kupitia utangamano ni chaguo huru lililoafikiwa na nchi na watu wa bara Afrika, akisema kwamba China imekuwa ikiunga mkono na kusaidia bara hili katika juhudi hizo. Alitoa mapendekezo kwamba China itaanzisha mpango wa kuunga mkono ustawi wa viwanda barani Afrika. Kadhalika itaanzisha mpango wa kuunga mkono juhudi za kuleta usasa katika kilimo barani Afrika na pia kuanzisha mpango wa ushirikiano kati yake na nchi hizi katika ukuzaji wa vipaji. Alisema kwamba kufuatia ushirikiano katika kuleta usasa, hatima bora ya pande hizi mbili itaafikiwa na kuwa mfano mwema wa kujenga jamii yenye hatima moja ya wanadamu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosira.
Nchini Zimbabwe, chama cha Citizens Coalition for Change CCC nchini Zimbabwe kilipinga ushindi wa rais mteuliwa Emmerson Mnangagwa kwenye uchaguzi uliofanyika juma lililopita na kutoa wito wa kuandaliwa kwa uchaguzi mpya.
Kulingana na matokeo yaliyotangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo Priscilla Chigumba, Mnangagwa wa chama tawala cha ZANU-PF alipata asilimia 52.6 ya jumla ya kura zilizopigwa na kumshinda mpinzani wake mkuu Nelson Chamisa aliyepata asilimia 44 ya kura. Wagombea 11 walikuwa wakiwania urais nchini humo.
Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF Party is declared duly elected President of the Republic of Zimbabwe with effect from 26 August 2023.
Kulingana na sheria nchini humo, mwaniaji urais anafaa kupata asilimia 50 ya kura na kura moja. Raia wa nchi hiyo pia waliwachagua wabunge na wawakilishi wa serikali za mabaraza. Chama cha ZANU-PF pia kilishinda viti vingi zaidi bungeni. Muungano wa Afrika na asasi nyingine barani humo likiwemo shirika la COMESA zilipongeza nchi hiyo kwa kutekeleza uchaguzi kwa njia ya amani. Hata hivyo, naibu katibu wa chama cha CCC Gift Siziba alisema kuwa mchakato wa uchaguzi uligubikwa na kasoro na kwamba nchi hiyo inafaa kujiandaa kwa uchaguzi mpya utakaosimamiwa na asasi za kimataifa ikiwemo Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Muungano wa Afrika.
Hata hivyo, hakuashiria iwapo chama hicho kitachukua mkondo wa kisheria kupinga matokeo hayo mahakamani.
I further call on us all.
Akiwahutubia wanahabari katika ikulu ya rais kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi huo, Mnangagwa alisema kuwa uchaguzi huo ulikuwa na uwazi na ulifanyika kwa njia ya amani. Kadhalika alisema kuwa idadi kubwa ya wapiga kura walijitokeza. Mnangagwa aliwapongeza raia wa nchi hiyo kwa kudumisha amani wakati wa uchaguzi huo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Maelfu ya raia wa Marekani wa rangi na imani mbalimbali walikusanyika katika jiji la Washington kuadhimisha miaka 60 tangu maandamano makubwa ambayo mashirika ya kijamii nchini humo hukumbuka hasa kutokana na hotuba ya Martin Luther King Jr. ya I Have a Dream.
Umati huo ulikusanyika kwenye mnara wa ukumbusho wa Lincoln ambako King alitoa hotuba yake siku hiyo mwaka 1963 kwa watu 250,000 kutoka kote nchini humo, akitoa wito wa kukomeshwa kwa ubaguzi wa rangi na aina mbalimbali za dhuluma za kijamii. Kwenye mkutano huo, vizazi vya King na mashirika ya kijamii ya makundi ya kutetea haki za binadamu yalitoa hotuba za kuwakumbusha Wamarekani kwamba miaka 60 baadaye maazimio ya King hayajatimia. Mjukuu wa Daktari King wa umri wa miaka 15, Yolanda Rene King, kwenye hotuba yake kwa umati huo alisema iwapo angepata fursa ya kuzungumza na babuye, angemwomba radhi kwani kazi yake haijakamilishwa. Maovu mbalimbali yangali yanajiri nchini humo, yakiwemo mauaji ya kikatili ya Marekani mweusi George Floyd yaliyotekelezwa na maafisa wazungu wa polisi miaka 3 iliyopita na mauaji ya watu watatu weusi yaliyotekelezwa na mzungu huko Florida, hali inayodhihirisha kwamba watu weusi nchini humo wananyimwa hata haki za kuishi. Baada ya hotuba hizo, umati huo ulielekea kwenye mnara wa ukumbusho wa Martin Luther King. Waandamanaji hao walibeba mabango kuhusu kuendeleza ndoto ya King kama ukumbusho wake. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, tuelekea kwenye mapumziko kwani awamu ya kwanza imetamatika.
Bila shaka usiende mbali mtazamaji, Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka rubaa za kimataifa. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya.
Alikuwa rais wa Marekani Donald Trump alijisalimisha kwa maafisa huko Atlanta kuhusiana na kesi ya kuvuruga uchaguzi katika jimbo la Georgia.
Trump aliwasili kwenye gereza la kaunti ya Fulton jijini Atlanta ili kujisajili. Aliondoka kwenye gereza hilo baada ya dakika 20 alipoachiliwa kwa bondi. Jaji mmoja jijini Atlanta alitangaza kwamba Trump angeachiliwa kwa dhamana ya dola 200,000 za Kimarekani. Alama za vidole vya Trump zilichukuliwa sawia na watu wengine walioshtakiwa kwa uhalifu wa kiserikali. Trump alikariri madai yake awali kwamba uchaguzi wa urais wa mwaka 2020 ulikumbwa na udanganyifu, akisema hana kosa. Trump na watu wengine 18 walipatikana na hatia mnamo tarehe 14 mwezi uliopita kuhusiana na madai ya kujaribu kubadili matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka 2020 katika jimbo la Georgia. Trump alishtakiwa kwa makosa 13 yakiwemo kukiuka sheria kuhusu uhalifu katika jimbo hilo, kumshawishi afisa wa umma kukiuka kiapo chake, kupanga njama ya kugushi na kupanga njama ya kuwasilisha hati za uongo. Alipatikana na hatia baada ya uchunguzi wa miaka miwili unusu uliotekelezwa na kiongozi wa mashtaka ya kaunti ya Fulton, Fani Willis. Uchunguzi huo ulianzishwa baada ya kanda ya mawasiliano ya siku mwezi Januari mwaka 2021 kuvuja, ambapo Trump alimhimiza waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Georgia, Brad Raffensperger, kutilia shaka uhalali wa maelfu ya kura hasa katika eneo la Atlanta lililokuwa na wafuasi wengi wa chama cha Democratic. Trump alisema alitaka kupata kura za kubatilisha kushindwa kwake kwenye uchaguzi huo katika jimbo hilo.
Kesi hiyo ndiyo ya nne ya kiuhalifu kuwasilishwa dhidi ya Trump. Anakabiliwa na mashtaka mengine ya kupanga njama ya kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2020 na kutolinda hati za kibinafsi katika makao yake ya Mar-a-Lago, Florida. Mwezi Machi alipatikana na hatia katika jimbo la New York kwa kugushi rekodi za kibiashara kuhusiana na malipo aliyotoa kwa mhusika mmoja wa kike wa filamu ili kumnyamazisha kwenye sakata ya uhusiano wa kimapenzi kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2016. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na awamu mpya ya mashauriano baina ya Misri, Ethiopia na Sudan yaliandaliwa katika jiji kuu la Misri, Cairo, kuhusiana na mzozo wa muda mrefu juu ya ujenzi wa bwawa kubwa nchini Ethiopia, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Rasilimali za Maji na Unyunyiziaji Mashamba Maji.
Waziri wa rasilimali za maji na unyunyiziaji mashamba maji nchini Misri, Hani Sewilam, alikariri umuhimu wa kuafikia mkataba wa kisheria kuhusu kanuni za kujaza maji na kutekeleza shughuli kwenye bwawa hilo lililojengwa upande wa Ethiopia wa mto Nile, akisema mkataba huo ni sharti uzingatie maslahi ya nchi hizo tatu, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Baada ya mashauriano ya miaka kadhaa bila ufanisi wowote, nchi mbili zilizo kwenye nyanda za chini za mto huo za Misri na Sudan zinatumai kwamba mkataba wa kisheria utaafikiwa na nchi iliyo kwenye nyanda za juu za mto huo wa Nile ya Ethiopia inayodhibiti kujazwa maji na kutekelezwa kwa shughuli kwenye bwawa hilo. Sewilam alikariri umuhimu wa kuzuia kutekelezwa kwa hatua yoyote bila mashauriano, akiongeza kusema kwamba kujaza maji na kutekeleza shughuli kwenye bwawa hilo bila mkataba kati ya nchi hizi tatu ni ukiukaji wa azimio la kanuni lililotiwa saini na nchi hizo tatu mwaka 2015. Ethiopia ilianza kujaza maji kwenye bwawa hilo mwaka 2020 licha ya upinzani kutoka kwa Misri na Sudan, hali ambayo hatimaye ilisababisha kusitishwa kwa mashauriano kati ya pande hizo tatu mwaka 2021. Ethiopia mnamo mwezi Julai ilitangaza kwamba shughuli ya kujaza bwawa hilo maji kwa mara ya nne itaendelea hadi mwezi Septemba na kwamba nchi hizo zilizo kwenye nyanda za chini hazitaathirika. Ethiopia ilianza kujenga bwawa hilo mwaka 2011 na inatarajia mradi huo mkubwa wa uzalishaji kawi kutokana na maji kuzalisha zaidi ya megawati 6,000 za umeme, lakini Misri na Sudan zinaibua wasiwasi kwamba huenda bwawa hilo likapunguza kiwango cha maji kwenye mto Nile. Hata hivyo, mkutano huo wa hivi punde ulimalizika bila ufanisi wowote. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosira.
Nchi na maeneo mbalimbali kote duniani zimeendelea kuathirika pakubwa kutokana na viwango vya juu zaidi vya joto na mikasa ya moto misituni, hali inayozidi kuharibu mfumo ikolojia.
Mikasa ya moto misituni iliyokumba kisiwa cha Maui katika jimbo la Hawaii iliathiri vibaya sekta ya utalii kisiwani humo, huku idadi ya watalii ikipungua pakubwa. Visa hivyo vya moto misituni vilivyoanza tarehe 8 mwezi uliopita ni mojawapo wa vile hatari zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini Marekani katika muda wa karne moja iliyopita, na mojawapo wa majanga mabaya zaidi ya kimaumbile kuwahi kushuhudiwa katika historia ya Hawaii, ambapo takriban watu 115 wameaga dunia. Moto huu uliteketeza sehemu kubwa ya mji wa kihistoria wa Lahaina ambao ni kivutio kikuu cha watalii huko Maui na ambao kwa wakati mmoja ulikuwa jiji kuu la ufalme wa Hawaii. Bara Ulaya linakumbwa na viwango vya juu zaidi ya joto huku vikifikia hata nyuzi 40 kwenye baadhi ya sehemu nchini Ufaransa. Maafisa walitangaza hatua mbalimbali kuwalinda wananchi, zikiwemo kufutilia mbali shughuli kwenye maeneo wazi, kufunga majengo yasiyo na hewa ya kutosha na kupiga marufuku ufyatuaji fataki na kuwazuia watu kuingia misituni ili kuepusha visa vya moto. Na viwango vya juu zaidi vya joto nchini Yemen ni tishio kwa aina ya kipekee ya farasi. Katika jiji kuu Sanaa, ukosefu wa pahali pa kujisitiri joto unahatarisha maisha ya wanyama hao, ikiwasababishia matatizo ya kupumua.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo pia vimesababisha uharibifu mkubwa wa muundo msingi na uhaba mkubwa wa chakula na maji, na hivyo kuzorotesha hali hata kwa wanyama hao. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Tuelekee nchini Misri. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa nchi hiyo Sameh Shukri na mwenzake wa Italia Antonio Tajani walijadili masuala yanayohusu nchi hizo mbili na kanda hiyo, kwa mujibu wa wizara hiyo.
Kwenye mawasiliano kwa njia ya simu, Tajani aliarifiwa kuhusu tathmini ya Shukri ya hali inayojiri nchini Niger na njia za kusuluhisha mzozo huo kupitia mbinu za kidiplomasia ili kuhifadhi usalama na uthabiti wa Niger na kanda hiyo, kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo. Vilevile walizungumzia hali inayojiri nchini Libya, ambapo Shukri alimwarifu mwenzake wa Italia kuhusu maono ya Misri juu ya hali ya kisiasa na kiusalama. Shukri pia alizungumzia njia za kuunga mkono suluhu hizo ili kuhakikisha uchaguzi wa ubunge na urais unaandaliwa nchini Libya mapema iwezekanavyo. Kadhalika, mawaziri hao wawili walizungumzia hali na changamoto zinazokumba eneo la Mediterranean, ukiwemo uhamiaji haramu. Vilevile walijadili njia za kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili katika sekta za kiuchumi na uwekezaji na kukabiliana kuandaa mashauriano kandoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani mwezi Septemba. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Misri, Sameh Shukri, alisema kuwa nchi hiyo inaazimia kuunga mkono jukumu la Umoja wa Mataifa katika kusuluhisha mzozo nchini Yemen.
Shukri aliyesema hayo alipokutana na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Yemen Hans Grundberg jijini Cairo, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Misri. Kwenye mkutano huu, Shukri alikariri umuhimu wa mchakato jumlishi wa kisiasa kwa pande zote unaohifadhi umoja na udhibiti wa Yemen. Kadhalika alikariri azma ya Misri ya kuunga mkono juhudi za Umoja wa Mataifa za kutafuta suluhu ya kisiasa kwa mzozo nchini Yemen na kupunguza mateso kwa raia wa nchi hiyo. Kwa upande wake, mjumbe huyo wa Umoja wa Mataifa alieleza kuridhika kwake kutokana na juhudi za Misri za kusuluhisha mzozo nchini Yemen, akisifu Misri kwa kuhifadhi idadi kubwa ya wakimbizi kutoka Yemen tangu mzozo ulipozuka. Grundberg pia alimwarifu waziri huyo wa Misri kuhusu matokeo ya mashauriano baina ya pande mbalimbali nchini Yemen na katika kanda hiyo. Yemen imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwishoni mwa mwaka 2014 wakati waasi wa kundi la Houthi walioungwa mkono na Iran walipoteka majimbo kadhaa ya kaskazini mwa nchi hiyo na kuishurutisha serikali ya nchi hiyo inaungwa mkono na Saudi Arabia kuondoka kwenye jiji kuu Sanaa. John Kahiro, makala ya Dunia Wiki Hii.
Tuangazie taarifa hii kuhusiana na nchi ya China ambayo imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali duniani ukiwemo utoaji misaada na utekelezaji miradi ya maendeleo. Tazama.
Wanafunzi kadhaa nchini Ethiopia walipata ufadhili wa masomo kutoka kwa serikali ya China kusomea nchini China, huku wakiahidi kutia bidii na kujifunza zaidi kuhusu ustawi na mabadiliko nchini China na pia juhudi za kuleta usasa. Na shirika moja la Kichina lilitoa mchango wa taa za barabarani zinazotumia kawi ya jua nchini Myanmar, huku maafisa nchini humo wakisema taa hizo zitahifadhi umeme na kupunguza athari za mazingira. Na waziri wa maji na ustawi nchini Cameroon, Gaston Eloundou Essomba, aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa maji unaofadhiliwa na China mjini Garoua-Boulaï, mashariki mwa nchi hiyo, hii ikiwa awamu ya pili ya mradi huo ulioanzishwa mwaka wa 2014 unaonuiwa kuimarisha usambazaji wa maji kwenye miji 9 nchini humo.
So since 2009.
Na kampuni ya Kichina ya uhandisi wa bandari ilikarabati bandari ya Tagba nchini Tanzania, huku pia ikiimarisha eneo la makasha, huku bandari hiyo ikiweza sasa kuhifadhi meli kubwa zaidi na hivyo kuvutia uwekezaji zaidi wa kigeni. Na kufuatia ushirikiano baina ya China na Uganda, ukuzaji mpunga katika eneo la Butaleja lililo umbali wa kilomita 250 mashariki mwa jiji kuu la Uganda, Kampala, umeimarika pakubwa. Na afisa mmoja mkuu nchini Tanzania alisema kuwa mpango wa biashara na muundo msingi uliopendekezwa na China umekuwa hatua kubwa katika ushirikiano baina ya nchi hiyo na bara Afrika unaojaliza baraza kuhusu ushirikiano wa pande hizo mbili. Na wanafunzi kadhaa nchini Pakistan walipata ufadhili wa masomo na China kusomea shahada ya kwanza ya uzamili na uzamifu.
Starting from August 30th, 2023, in
Na watu wanaowasili nchini China hawatahitajika tena kufanyiwa uchunguzi wa virusi vya korona kwa mujibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni nchini humo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na mtazamaji, kufikia hapo sasa Lemoka, tunalikunja jamvi hili la Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa muda wako.
Bila shaka tukiwa na matumaini makubwa kwamba umeweza kufaidi na hizi taarifa za kimataifa. Usikose kuweka miadi nasi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo, katika kipindi Dunia Wiki Hii.
Kipindi kinacholetwa kwako kwa ushirikiano mkubwa na KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Isaac Lemoka.